Katika hali isiyo ya kawaida, Wema Sepetu anapitia katika kipindi kigumu sana kuwahi kutokea katika maisha yake. Bila shaka kuna watu mtakuwa mna msanuka kuhusiana na ukimya wa Wema Sepetu. Of course kuna yale ambayo amekuwa yakizungumzwa sana, lakini ishu kubwa hapa ni kile ambacho kwanza aliweza kutuonyesha kama intro, yani kitendo cha Wema kuweza kuposti vile vidonge ambavyo alikuwa anakunywa, na kule Snapchat aliandika kabisa ile siku, nadhani hii taarifa wengi mko nayo, aliandika kwamba nakunywa sana vidonge lakini sioni kama napona. Aliandika tu hivyo. Ilikuwa ni video fulani ambayo watu wengi walichukulia kawaida sana, lakini wengi walikuwa hawajui Wema Sepetu anaumwa nini hasa, nini ambacho kinamsumbua Wema Sepetu mpaka kufikia hatua ya kuweza kuandika kila ambacho Wema Sepetu alikuwa ameweza kukiandika kwenye hiyo video kule Snapchat. Sasa this time bwana, imekuja kugundulika. Kiufupi ni kwamba hali ni mbaya sana kwa Wema Sepetu na inahitajika immediate actions kuhakikisha kwamba Wema anaweza kurecover na kurudi katika hali yake ya kawaida. Ni moja ya taarifa ambazo of course kumbe inasemekana kwamba sio swala jipya, yani ni muda kidogo umepita tangu Wema aweze kukutana na hii hali, lakini moja ya kitu ambacho kimemfanya Wema asiweze kuweka public hili swala ni kutokana na kwamba tunafahamu walimshambulia sana watu huko mitandaoni, especially kwenye ukurasa wake wa Instagram, mpaka ikafikia kipindi akawa haposti baada ya watu wengi sana kuona kwamba kama vile Wema ni msaliti na vitu kama hivyo. So mimi nataka nikupe hii update hapa uweze kufahamu nini hasa ambacho kinamsumbua Wema Sepetu, lakini muhimu zaidi tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote, na kuna nyingi zaidi updates ambazo mimi nitakuletea hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo wewe kama mdau haupaswi kuzikosa, na namna pekee ambayo wewe utahakikisha kwamba unazipata zote update basi ni kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Kumbuka ukisubscribe mara moja ndio utakuwa umetisha sana na hautakuja kusubscribe mara nyingine tena. So point ya msingi, check chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kunachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa kama ambavyo nimeweza kukusanua hapa ni kwamba issue ambayo ni serious sana kwa upande wa Wema Sepetu ni ugonjwa ambao unamsumbua. Of course ni muda sasa huu ugonjwa unamsumbua Wema Sepetu, lakini ndio hivyo tena, alikuwa akinywa dawa kimya kimya, alikuwa hawambii mtu yoyote zaidi tu nadhani watu wa karibu ambao walikuwa wanaelewa, lakini awamu hii imeonekana kuwa ni swala ambalo liko serious sana kwa sababu hatumuoni Wema Sepetu hata kwenye mitandao ya kijamii akiposti sana ama akiwa active sana kama kipindi kile ambavyo alikuwa ni mtu fulani hivi anapenda sana kuposti all the time. Sasa imekuja kugundulika kwamba Wema anasumbuliwa na ugonjwa mzito sana, tena ni ugonjwa mbaya ambao mpaka sasa hivi kila ameenda kwenye vipimo mara nyingi sana, lakini ndio hivyo tena, madawa amepewa ya kutosha, yale mengine ndo kama yale aliyokuwa anasema kwamba anakunywa, lakini haoni kama anapata relief, kwa maana nafuu yoyote, licha ya kunywa madawa mengi zaidi. Kwa inavyosemekana sasa, ugonjwa ambao unamsumbua Wema Sepetu ni kwamba Wema ana tatizo kubwa sana kwenye sehemu ya kizazi chake, yani kwenye sehemu ambapo kwenye sehemu ya kizazi inasemekana kwamba Wema Sepetu ana tatizo kubwa mno ambalo halijaanza leo, hili tatizo ni la kitambo, ambapo sababu kubwa inavyosemekana ni ile kutoa ujauzito mara kwa mara. Hizi ni sababu na tetesi za chini chini sana ambazo zinasemekana kwamba kuna namna kumetokea uharibifu kule ndani, so alishawahi kufanyiwa vipimo, alishawahi kufanyiwa usafishaji huko ndani, lakini still kuna tatizo ambalo kila akienda hospitali sasa hivi limekuwa halionekani, zaidi anapewa madawa, lakini kila akitumia ngoma imekuwa ngumu zaidi kiasi kwamba mpaka amefikia tu ame give up. So ndio maana ile siku tukaona amepost ile video akasema kwamba nakunywa dawa lakini hata kupona siponi, ni kutokana na hili tatizo ambalo yuko nalo. So sijui itakuwaje kwa sababu nasikia vipimo amefanya sana lakini bado ngoma imekuwa ngumu zaidi. Nadhani ni wakati ambao anahitaji kuombewa aweze kukaa sawa ili mwisho wa siku maisha yake yaweze kuendelea kama kawaida. Tunafahamu Mtanzania mwenzetu, lakini komenti yako ni ipi hasa kuhusiana na hiki? Nadhani kosa kubwa ambalo aliweza kulifanya ni kufanya abortion zaidi ya mara moja, kitu ambacho kimepelekea yeye kukutana na shida hii ambayo sasa hivi anaipitia. Lakini maoni yako ni yapi? Mimi natamani kufahamu una nini cha kusema kuhusiana na hiki ambacho anakipitia Wema Sepetu. Lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.